Kagera wakashambulia. Sasa hivi alichokifanya amekwenda quick fast step, diagonal movement, yeye mwenyewe amekimbia kimshazari, akaamua kuchip ule mpira side chip, ukaja pale katikati. Kama goalkeeper asingekwenda kustretch akaupunch, Nchimbi alikuwa anakwenda kureflect ule mpira kambani, sababu alikuwa anataka kwenda kucheza side flick na lingekuwa bao moja zuri, wakati goalkeeper ameenda hewani. Ilikuwa ni airborne tussle situation, Nchimbi pamoja na goalkeeper Tinoko wa Kagera, lakini otherwise bado mpira ni 50-50. Kagera wanaonekana kuwa na mfumo fulani wa kutochelewa kufanya maamuzi ya kuondoka. Yanga wanacheza vizuri, lakini bado wanachelewa kwenye kuhama, wanachelewa kwenda kasi eneo lao la mwisho. Na midfield namuona Abdulaziz Makame kidogo footwork yake haijaanza vizuri sana, mara mbili kama tatu hivi anapiga blind passes. Kwa hiyo nadhani wana shake kidogo, na hii yote ni kwa sababu ya system ambayo amekuja nayo kwa maana ya formation ama mfumo. Jesse John. Ya, unajua Niyonzima ni mchezaji ambaye ana aina yake ya uchezaji, wakati mwingine analazimika kubadilika kutokana na aina ya wachezaji anaocheza nao, lakini na pace ya mchezo wenyewe ama jinsi mpira unavyokwenda haraka ama taratibu. Lakini faida yake kidogo leo naona anaambiwa, nadhani ameambiwa mashambulizi yote peleka mbele, uhitaji kucheza mipira nyuma. Kwa hiyo inawezekana baadaye akawa na msaada kutokana na staili aliyokuwa nayo leo, na anakwenda karibu kiwanja kizima, maestro midfield. Kwako Jesse John. Lakini wanahitaji kuelewa style ya Niyonzima. Wachezaji walioko mbele pale hakuna hata mmoja aliwahi kucheza na Niyonzima wakati akiwa Yanga. Kwa hiyo inawezekana style yake ya uchezaji inasumbua. Ni mchezaji ambaye unpredictable, compound eyes, alafu anaweza akacheza kulia na kushoto wakati ambapo wewe utarajii. Kwa hiyo nafikiri wanahitaji kujua akikimbia wide anaweza akapiga outer break ama outer cutting, ule mpira ukakujia wewe bila kutaji. Kwa hiyo lazima awe na concentration ya kutosha, lakini na perception ya kutosha. Jesse John. Unaweza ukaona Paul Godfrey alikuwa kama amening'inia kwenye mpapai, sababu amekwenda kumkumba yule jamaa wa Kagera, lakini kwa sababu ya nguvu kama nilivyotoka kusema akajikuta anashindwa kumng'oa, baada yake akaenda kudondoka chini kama vile gunia la mkaa kutoka kwenye lori.
Eneo lake anaongea, anamlalamikia mchezaji yule pale ambaye ameumia, Eric Charusi anaingia uwanjani, anataka kuingia uwanjani.
Ya, unajua mwalimu Luc Eymael ndio akaanza kuja Tanzania, kwa hiyo soka letu hajalizoea. Inawezekana ana experience vitu tofauti na alivyovizoea, kuzingatia ametoka South Africa ambako kule soka kidogo liko juu, akiwa kwenye timu ya Leopards. Kwa hiyo inawezekana anaona uchezeshaji kidogo kama umridhishi. Alichokuwa anapigia kelele na kuinuliwa mikono pale kwamba huyu kama ameumia atoke nje twende na muda. Nafikiri anaona hiyo inawatoa mchezoni vijana wake. Kwa angetamani atoke nje wa maintain pace na wajaribu kushambulia, kwa sababu Yanga wamepress sana goli la Kagera Sugar, licha ya kwamba nafasi wanazozipata chache kidogo hazijawa na faida. Lakini kingine wamejua kabisa Nchimbi ni fighter, ni mpambanaji, hawampi nafasi aseti mpira hata mara moja. Kwa hiyo ukaona wanaocheza mpira hii mipira yote ya mwisho ni viungo waliomzunguka Ditram Nchimbi. Otherwise hajapata jaribu hata moja, na kama wasipokuwa na plan B manake Nchimbi ataonekana anazunguka zunguka tu. Nafikiri mwalimu atakiwa amplanti mtu mwingine pale kama striker nambari 1, alafu amtengeneze bandia striker nambari 1, yeye Nchimbi awe kama striker namba 2 namba 3. Kwako Jesse John. Anticipation na perception, kwa sababu wanamjua mchezaji wao Abdulaziz Makame ni mzuri sana kwenye set pieces za kurusha au mipira ya kurusha. Kwa hiyo alitakia ajue kwamba mipira ya Makame inakuja kwenye penalty box na alimlenga yeye. Kwa hiyo kama angekuwa concentration na perception iko vizuri, maana angekwenda haraka haraka, kwa maana perception speed, reaction speed na acceleration speed, wangeweza kupata bao Dar es Salaam Africans. Kwako. Makame ametumia akili kubwa kwa maana ya kucheza deep sliding tackle. Mwilu ni sprinter mzuri, anakimbia sana na mara nyingi anakimbia zigzag movement ama zigzag run. Kwa hiyo alichokiona Makame, aliona kabisa kule nyuma Lamine Moro yupo, Kevin Olani yupo, lakini alikuwa na advantage ya Mwilu au Mwilu alikuwa na advantage ya kukutana na mpira kwenye njia au kwenye nafasi, na hivyo angechange uelekeo, badala ya kwenda moja kwa moja angebadilisha uelekeo na kuingia kwenye penalty box, na ana uwezo wa kupiga. Unakumbuka hata bao la kwanza alilofunga ilikuwa ni la shuti kali zito. Kwa hiyo nafikiri kiungo mkabaji ametimiza majukumu yake Abdul Aziz Makame. Kwako football, kwa sababu lazima tukubali kuna mbinu nyingi katika mpira. Maana yake kwa namna Mwilu alivyoguswa na akaroll akawa anafanya somersaulting, na maana hiyo alikuwa anajisikilizia kama yuko vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba kwa mbinu za kudondoka na aina ya tackling aliyofanya Abdul Aziz Makame, sidhani kama alitumia kiwango kile, lakini ni kujaribu kuiondoa Yanga mchezoni. Takumbuka kule Zanzibar mechi moja sitaitaja kilichotokea. Jesse John. Kagera wako well organized, naweza kusema wana mashambulizi machache, lakini kama nilivyosema awali wana matumizi mazuri ya nguvu wakichanganya na asilimia 45 akili, kiasi kwamba wanakuwa ni wazuri sana kwenye kutoroka na mipira.
Na hasa anapoingia kwenye eneo la mwisho. Wanaingia mara chache tofauti na Yanga, lakini wanafanya mashambulizi ya hatari. Yanga anakwenda mara nyingi, lakini namna ya kujiorganize, kujipanga, kutengeneza nafasi, nani awe wa kwanza, nani awe wa pili, unajikuta wanavamia mpira. Na mabeki wa Kagera ni wazuri sana kwenye penalty box, kuna ulinzi wa kutosha one on one, lakini wakati mwingine wanacheza combined defense system kiasi kwamba Yanga wanapata tabu sana. Kwa pasi nyingi za Yanga zinakwenda kwenye la mwisho zinapotea, zinaishia miguuni mwa mabeki. Nyoso yuko mbele ya Tinoko muda wote. Pako Jesse John alishapewa kadi ya njano ya kwanza alipomfanyia foul mchezaji wa Kagera eneo la katikati hapa mbele ya mstari wa katikati. Sasa amefanya foul ya pili nyuma ya mstari, lakini kwa staili ile ile ya kutorokwa. Mo Banka ni mchezaji ambaye ana kasi, ana pace ya kutosha. Kwa hiyo aliona katika namna ya kumsaidia mlinzi wake wa nyuma, ana uhakika amejipanga namna gani, akacheza ile foul na amemkamata, amemkumbatia. Bahati nzuri mwamuzi alikuwa pale, naye mwenyewe unaona ameridhia, ni fair kabisa judgment ya referee. Kwa hiyo anatoka kwenda kupumzika baada ya kuacha wenzake wakiwa 10. Sasa nafasi kwa Kagera, namna gani watatumia formation yao kutumia pengo moja la Mo Banka kutengeneza mazingira ya nafasi. Kuna mkuwa na mtu mmoja yuko free muda wote. Kwako Jesse John. Ya, ngoja tuone reaction yake, kwa sababu anaweza akaa anafikiria Kagera walikuwa labda wanajanja janja. Sasa sijaona amekaa tuli, wala hajaonyesha mikono, kakaa pale anapunga upepo. Haya mambo wakati mwingine lazima uwe conscious na uwe sensitive sana wakati mwingine unapo react. Je, likija upande wako itakuweje? Haya.
Mwalimu, unatafsiri nini?
Wakati mwingine ni kuonyesha kukosa saa ingine sababu sawa, anaweza kaa kwa mtazamo wake akawa anamuona referee afanye vizuri, na obviously ama ni dhahiri kwa sababu mwalimu wa Yanga pamoja na msaidizi wake wa viungo huyu ametoka South Africa, hawajawahi kuwepo hapa nchini. Kwa hiyo uchezeshaji na uamuzi wa mpira unaweza ukawa ni tofauti sana South Africa na hapa, na tumekuwa na tatizo hapa nyumbani wenyewe tunalalamika uchezeshaji. Sasa iweje hawa wageni? Kwa hiyo kuna vitu anaona haviko sawa. Moja ambalo nafikiri analalamikia ni wachezaji wa Kagera kudondoka na wakatibiwa kiwanjani, la kwanza. Lakini la pili, kuna move moja walifanya pale Nchimbi, lakini hakuonekana kupiga filimbi. Kwa hiyo wakati mwingine hii ni mitazamo, perception ya coach dhidi ya referee. Kwa hiyo hatuwezi kujua sana nini anachokihitaji, lakini wakati mwingine timu ikiwa nyuma baada ya kuwa imetanguliwa bao moja, kuna uwezekano coach yeye kama coach anapata emotional stress akiona kila kinachofanyika dhidi ya timu yake sio sahihi. Wakati mwingine ni ubinadamu na saikolojia katika soka. Kwako Jesse John. Asante sana Jesse John. Mechi kama ilivyotangazwa dakika 45 zote ni mechi ambayo haina kasi kubwa, ni timu ambazo zinajaribu kucheza kwa tahadhari kubwa. Hiyo ni indicator ama dalili kwamba Kagera anamheshimu Yanga na Yanga anachukua tahadhari kubwa kwa Kagera, kwa sababu Kagera ni timu ya muda mrefu kwenye ligi kuu, lakini timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri mara zote au muda mwingi, lakini pia inasimamiwa na mwalimu ambaye ni miongoni mwa walimu bora vijana hapa Tanzania au katika soka la Tanzania, Mecky Maxime. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna jinsi ambavyo timu zinacheza tayari mifumo yao imeonekana kuwa na uangalizi mkubwa rather than kushambulia au kujiachia. Timu baada ya kuingia kiwanjani, Kagera na mfumo wa 4-4-2 wide ama 4-4-2 semi circle, Yanga 4-1-3-2 akiwa anajilinda zaidi na kushambulia kutokea katikati na akiwa na shambuliaji wawili. Amekwenda mara 14 kwenye final third ya Kagera au final third ya kwake ambayo ni eneo la ulinzi la Kagera dhidi ya mara 8 ya Kagera. Tofauti ni kidogo sana, ni move 4 tu, move 6 kati ya Yanga na Kagera. Kwa hiyo naweza kusema mpira ama pambano hili ni 50-50, japo patterns kidogo zina utofauti. Kama nilivyosema pale awali wakati mechi inaendelea, Kagera anakwenda mara chache, lakini mashambulio yake yanakuwa kidogo yako well organized. Yani unaweza kuona pattern, nani wa kwanza, nani wa pili, na nini kikitokea au nani akipiga pasi na katokea nini. Tofauti na Yanga wanakwenda mara nyingi, lakini wanakosa ushirikiano ambao unaweza kumuonyesha ni nani ana nafasi kubwa ya kustrike goli. Sasa hiyo rhythm ya Yanga kwenye penalty box imewanyima nafasi kadhaa ambazo wamezitengeneza wao wenyewe. Mipira iliyopigwa golini, Yanga on target miwili na Kagera on target mitatu. Off target Yanga 2, Kagera off target 4. Near miss, magoli ya kukosa kosa ambayo yangekuwa mabao labda. Yanga ndani ya penalty box mawili, Kagera nje na ndani ya penalty box hakuna. Side movement ama side play Ambayo inaleta side cross. Upande wa kushoto Yanga mara 4 wamepiga cross na upande wa kulia mara 2. Naweza kusema leo sijaona function ya fullback wa kulia, wing back Paul Boxer ama Paul Godfrey Boxer ajawa kwenye ubora wake tulivyokuwa tunamzoea. Anavuka mara chache sana mstari wa katikati ama option line. Kwa hiyo functions kwa maana ya cross kutoka upande wa kulia wa Yanga ni kidogo sana na zinapigwa na Mapinduzi Balama, lakini fullback ya kulia ya Yanga bado haijaonekana kuwa kwenye kiwango kile ambacho alikuwa nacho wakati fulani. Kwa upande wa Kagera Sugar, side cross ni 2 upande wa kushoto, kulia hawajapiga cross hata moja, japo goli limezaliwa kutoka upande wa kulia, lakini ilikuwa ni mid ama short ground cross, Leon pass ambayo imemkuta Mwiru akanyooka akapiga moja kwa moja blockbuster ambayo imempa tabu kidogo Shikalo na kuandika bao la kwanza. Fouls ndani ya penalty box Yanga hakuna, Kagera pia hakuna. Nje ya penalty box Kagera foul 10 na Yanga fouls 6. Offside kwa upande wa Kagera 2, Yanga hakuna. Kadi zilikuwa ni 2 za njano kwa mtu mmoja, Isa Mo Banka, ambazo zimezaa straight red card na amekwenda kupumzika. Kwa upande wa Kagera kadi ni moja. Goli Yanga hawana, lakini kwa Kagera bao limefungwa dakika 17. Kona kwa upande wa Kagera hakuna kona hata moja. Kwa hiyo inawezekana pressure ni kidogo, ndio maana back line ya Yanga haijafanya makosa kutoa mpira kwenye mstari wa goli ama goal line ili wapate kona Kagera. Kwa upande wa Yanga wamepata kona 2, zote upande mmoja wa magharibi, lakini pia hazikuzaa mabao. KPIs, viashiria vya utendaji, Yanga na build up nzuri eneo la katikati wakiwa wanajaribu kuhama kutoka nyuma kwenda mbele, na mipira mingi inachezwa na viungo wachezeshaji. Mapinduzi Balama ambaye ni roving midfielder pamoja na Haruna Niyonzima roving midfielder, nyuma yao akiwa anacheza Makame pamoja na Isa Banka kabla alikuwa hajaondoka, kabla ya kupigwa kadi nyekundu. Lakini flank nao kuonekana kuwa na nguvu kwa upande wa Yanga kama nilivyosema pale awali ni upande wa kushoto ambapo Adeyum anajaribu kupandisha mashambulizi tofauti na upande wa kulia. Paul Godfrey anakwenda, lakini mara nyingi mipira yake anapiga back pass, anampa Lamine Moro ama anaicheza kwa yote yule ambaye amemsaidia, lakini kwa nyuma. Kwa hiyo kunakuwa na straight back pass ama diagonal back pass, kitu ambacho kinaathiri movement ya kwenda mbele kwa upande wa Yanga. Pressure ya walinzi wa Yanga kwenye goli lao inachelewa kukaba, na ndio maana wamefungwa lile bao. Late immediate pressure, hawaendi haraka kwenye miguu ya washambuliaji wa Kagera Sugar, lakini wameshindwa kutumia nafasi zao nyingi walizozipata. Attacking pattern ama mfumo wa ushambuliaji wa Yanga bado haonekani kuwa na sura ambayo inaweza ikakuashua bao ambayo inaweza ikatokana na move. Wanacheza vizuri, lakini kama nilivyosema pale awali, Nchimbi amekabwa vizuri. Najua hapa katikati siku za karibuni Nchimbi ameibuka kuwa star. Kwa hiyo kila beki anayecheza na Nchimbi lazima awe makini, atumie maarifa ya kutosha ili kumdhibiti. Na bahati nzuri au mbaya, anacheza na mchezaji ambaye ni mkongwe kwenye ligi ya Tanzania, lakini ni beki mgumu, beki kisiki Nyoso. Kwa hiyo nafikiri anahitaji kutengeneza mipango kazi mingine kwenda plan B mpaka plan C. Otherwise kama atabaki kama alivyo spearhead namba 1, ataendelea kuonekana anahangaika hangaika tu kiasi kwamba wamemfanya akose utulivu, na wakati mwingine mipira anayopokea anashindwa kuimiliki kwa mara ya kwanza. First touch control inaonekana kutokuwa ya kutosha kwa sababu ya pressure anayokuwa na walinzi wa Kagera Sugar. Lakini Kagera kwa upande wao KPIs ya viashiria vya utendaji, wana fiziki nzuri, wana recover vizuri, kwa maana wakishapoteza mpira wanarudi haraka, quick transition, wanawahi kujenga mashambulizi na kujenga ukuta, lakini pia wana marking nzuri hasa kwa striker mnaosema, wana defensive discipline ya kutosha, wameokoa mashambulizi mengi. Lakini kwa ujumla timu zote hazina mwendo mkubwa, zina mwendo kasi wa kati, tunaita economy speed. Wanacheza kama enzi za Masanja wakati ule akiwa kiungo wa Igembe Sabo huko Shinyanga. Kwako Jesse John.
Na kiwango cha Yanga kana kwamba umekaa hauamini unachokiona.
Hamna, kiwango kizuri, mpira bado unaendelea, lolote linaweza likatokea. Kiwango kizuri na wenzetu nao pia wamejipanga vile vile.
Unaona umezomea kadi nyekundu ile.
Kadi nyekundu, kadi haikuwa halali. Ile faulu haikuwa ya kadi. Ilikuwa tu faulu tu ya kawaida. Sawa, alikuwa na kadi moja ya njano, lakini ile faulu haikuwa kupewa kadi ya njano, ile akapewa kadi nyekundu.
Sawa. Sawa sawa. Mwingine huyu hapa haraka haraka kupitia TBC Taifa tuzungumze kile ambacho unamshauri mwalimu akifanya kipindi cha pili kwa Yanga kuweza kushinda mechi ya leo. Unaitwa nani?
Naitwa Muhammad Yusuf.
Cha pili na kuanza, kipi ambacho unaweza kumwambia mwalimu akifanye kuweza kwa Yanga kuweza kuimarika kama shabiki wa Yanga?
Mimi kama shabiki wa Yanga naomba kwamba atoke Makame.
Aingie nani?
Akishatoka Makame anaingia Makapu.
Kwa nini? Makame hajaweza kucheza vizuri.
Kwa sababu kutokana kwamba sisi hapa tumeshatolewa na mchezaji mmoja kwa kadi nyekundu, inahitajika kwamba tuingize striker wawili ili tuweze kwenda na kurudi yani.
Okay, anko vipi? Oya shwari.
Shwari ma.
Kama kaa naona combination ya Kevin Yondan na Amini Moro umeionaje leo?
Mi combination nimeiona haijakaa, haijatulia vizuri, kwa sababu nasema haijatulia vizuri, utulivu hakuna pale nyuma. Sababu kama utulivu ungekuwepo, yale makosa yaliyofanyika pale mpaka tukafungwa yasingetokea.
Tingi Mgoa.
Asante kwako Jesse.
Asante sana, twende studio kusikiliza maneno.
Muda bado upo, ni swala la kuangalia watu wanakosea wote wawili, Kagera akihitaji kuongeza bao, Yanga akihitaji kusawazisha. Hiyo ni kazi ya benchi la ufundi kustade, tunasema kuskani mchezo na kutoa maelekezo, in game instructions, na wachezaji wawe tayari kucheza kwa maelekezo ili kuweza kumudu hizi shida wanazozipata. Kila mmoja kuna namna fulani, kuna mahali anafeli. Najua bado Kagera ungehitaji kuongeza na Yanga ungehitaji kusawazisha. Kwa hiyo kuna weaknesses mahali, kama sio mchezo kubalance, lakini lazima mmoja wapo ajirekebisha aweze kutake advantage ya weaknesses za upande wa pili.
Bao la pili. Ali Ramadhani, Mwalimu Kashasha, tutaongea baadaye.
Asante sana Jesse John. Mara zote nimeongea hata kipindi cha kwanza, mashambulizi ya Kagera Sugar ni machache lakini yenye mipangilio, yenye kuonyesha nani awe wapi. 4W principle inakuwa applied, inatumika vizuri. Unaweza ukaona kabla shambulizi hili walipiga touch, nimehesabu wamecheza wenyewe mpira mbele ya goli, pasi zaidi ya 18. Yanga wanawatazama tu. Kilichotokea sasa hivi, ule mpira umetoka kwa David Luembe, umepitiliza, umekwenda kule, Mwiru akauchukua, hakuna anaye kwenda kufanya pressure, hakuna anaye press ili Mwiru asiwe huru kucheza ule mpira. Wakamwangalia, akatambaa kidogo, akatembea tu kwanza ya pili, akaulift ule mpira, akauswitch, ukaja ndani ya penalty box. Yanga wakajichanganya, lakini ni mistake ya Niyonzima, alitaka kufanya mambo yake yale, alitaka kupivot dilly darling football, imemgharimu. Lakini yote kwa yote, Kagera Sugar naona sasa hivi wamekuja na formula moja, hawana haraka, economy speed, kuifanya Yanga iende cheze taratibu na muda nao nakwenda, wananufaika na mipango kazi yao. Kwako jicho langu la ufundi, sidhani kama kuna kuchoma, sababu pace iko chini. Mara nyingi mabao yanakuja kama kuna mistake. Sasa sioni effort, sioni juhudi ya Yanga kubadilisha kasi ya mchezo ili kuwafanya Kagera wacheze kwao. Na sasa hivi Kagera kwa kutumia faida ya Yanga kuwa pungufu, wanatumia ule uwazi, gap ya ule mtu kucheza wenyewe. Unaweza ukamwona Mauya anaonekana kuwa kila sehemu, lakini akiwa anahakikisha kwamba anaichezesha timu. Lakini pia lazima tukubali striking force ya Yanga haionekani kusaidia timu isogee, na hawajaribu. Toka wameanza kipindi cha pili, shuti moja tu la Haruna Niyonzima, unapataje bao wakati backline chini ya Juma Nyoso inaonekana imegangamala? Lazima tukubali chemistry ya football wakati mwingine inaendana na sayansi na mipango imekuja nayo, basic conception, team conception, departmental conception. Kwako Jesse John. Ni yale mastrike ambao labda kwa soka letu ndio tunaohitaji, lakini anakosa accuracy, anakosa ubunifu, lakini pia anachelewa kufanya maamuzi, anampa faida mlinzi, anaugusa mpira kabla hajaugusa, licha ya kuwa na mwili mkubwa. Labda ndio taratibu anataka kuzoea soka la Tanzania. Jesse John. Kipa alikuwa na namna mbili, alikuwa na uwezo wa kulazimisha ingie ndani, kwa sababu kwa vyote vile beki angechaji kutoka nyuma ilikawa tuta. Kila la pili ange drive yeye mwenyewe akiwa anamfuata Tinoko, alafu akapiga block basi kwa upande wa kushoto au mguu wake kama alivyofanya vile vile. Anaonekana kidogo anachukua tahadhari sana kwa mabeki. Mara mbili tatu naona akikumbana na beki mbele yake analazimika kugeuka apige diagonal back pass. Mecky Maxime amekaa na vijana wake msimu wa pili. Utakumbuka Mecky Maxime aliwahi kuwa kocha bora katika ligi kuu ya Tanzania. Sio mwalimu mdogo mdogo na anaijua sana Yanga, amekuwa kiwazi wazima hapa.
Yanga amekatika katikati mwalimu.
Wamemeguka na ni baada ya kufanya mabadiliko ameingia Deus Kaseke, lakini pia wamechoka mentally, yani hawana hamu, wanaonekana kabisa ili pambano kama vile wameshakubali yaishe. Kwako Jesse.
Oh! Classic football. Peter Mwalyanzi nini? Watatu. Classic football wanacheza hapa Kagera. Mwalimu Kashasha ongee wewe. Goli moja tamu sana. Lazima uzungumze vitu kama hivi vinatokea. Utafanyaje?
Una Na ndio wajibu wetu kuwahabarisha Watanzania na kwa kueleza mpira jinsi unavyochezwa kitaalamu. Unaweza ukaona footwork na combination, na pale awali nimesema Yanga wameingia kwenye mtego wa Kagera, wanacheza economy speed, mpira wa kasi ya kati, na wakiwa wanajaribu kutumia mwanya wa yule aliotoka wa Yanga, pengo lile. Unaweza kuona kazi nzuri ya David Ruende, beki mzoefu huyu, amekwenda back line ya Yanga ikawa imekaa mbele ya Shikalo, wakachelewa kwenda kufanya immediate pressure, yani kutoka kwenye penalty kumfuata kule, akawa amekwenda beki mmoja kama sikosei Lamine Moro, aka pivot akauruka ule mpira akaenda mpaka kwenye goal line, akapiga half semi volley, mpira ukaenda kama wa kizembe. Mwalianzi nilisema mchezaji mnyumbufu alikuwa amefanya anticipation kwamba kwa vyovyote vile mchezaji mkubwa kama Ruende lazima atapiga Leon, airborne Leon. Alichokifanya ni glancing in, ameuflash ule mpira kwenye kamba, usawa wa paji lake. Shikalo alikuwa anafikiri ule mpira utapitiliza. Timing, calculation, lakini tunasema ile inaitwa spontaneous connection. Kwako Jesse John. Mimi nafikiri Jesse tunaongea sana, lakini nafikiri iko siku atatuelewa. Juzi tukiwa Zanzibar nikazungumza kwa kirefu sana, lakini kwa kifupi niseme coaching ni ufundishaji, hawa wanaitwa walimu. Kwa hiyo kufundisha unategemea mwanafunzi apate mabadiliko ya kudumu. Learning is a change of behavior. Tabia haibadiliki mara moja, ni swala la muda, ni gradual process, ni mchakato, ni mkakati, ni endelevu. Sasa leo Yanga kwa mara ya kwanza, ukiondoa mechi ya Polisi Tanzania na Yanga 3-3, leo anapigwa bao 3 zuri, nyeupe, clean, wao wakiwa wamelinda rekodi ya kutofungwa. Goalkeeper Tinoko, clean sheet. Kwako Jesse.
Mwenyekiti wa Kagera Sugar, kidogo tuzungumze naye kupitia TBC Taifa.
Dakika sekunde kadhaa.
Mmeshinda goli 3-0 dhidi ya Yanga. Kipi ambacho mmekiweka kwenye timu yenu leo kuweza kumfunga Yanga akiwa nyumbani Dar es Salaam?
Asante sana, na unaongea na Masudi, ni mwenyekiti msaidizi Kagera Sugar. Ni game kama game nyingine, isipokuwa tumeshusha pressure. Tulikuwa tuna michezo mitano ukiweka na huu huko nyuma kabla ya ushindi tulipata pointi moja kwenye michezo mitano. Kwa hiyo kuenda kwenye mchezo wa sita dhidi ya Yanga ulikuwa ni mchezo mgumu sana. Ilitakiwa tushushe pressure, tuambiane, tupeane morali kwamba kila mmoja yuko nyuma ya timu. Tumefanya hivyo, tumecheza mpira wetu, huu uwanja ni kama wa nyumbani, tumetengeneza nafasi na kupata matokeo.
Haya. Ting.
Naam, shukrani sana mwenyekiti.
Shukrani.
Mgoa, Nuga ziko hapa kwanza kumpata dakika moja. Nuga.
Nugas tuko naye hapa live kupitia TBC Taifa, tuzungumze, yuko busy na simu.
Sasa tu anataka kuongea.
Bwana Nugas, pole sana bwana, TBC Taifa hii.
Asante, asante. Niambie.
Matokeo mnayapokeaje?
Kitaalamu mchezo ulikuwa mzuri na mwalimu Luka Mel ameona ya timu ilivyo, ameona uhalisia wa mchezo, ameona ligi kuu Tanzania bara ilivyo. Kwa hiyo mechi yake ya kwanza amepoteza na tumepoteza, tumekiri kupoteza, tumecheza chini ya kiwango na ndo mechi zilivyo, mwalimu mpya. Kwa hiyo subiri tuone taratibu ya mchezo ilivyo na ripoti ya mwalimu itakavyosema, lakini kwa mechi hii Kagera Sugar tuwape pongezi zao, wamepossess, wamecheza, wamepata nafasi, wametumia. Kwa hiyo let's move on kwa mchezo ujao, na mashabiki wa Young Africans tujue kabisa kwenye mchezo kuna matokeo matatu na moja lazima tuliaccept, ingawaje ni gumu, limetuumiza ile la leo. Kwa hiyo
Kipi ambacho naambia wana Yanga ambao wamewahi kuondoka baada ya kufunga goli la pili?
ni mpira, lazima wawe na uthubutu wa kimpira kwa sababu mpira una matokeo matatu, na leo mwalimu kaona uhalisia wa ligi ya Tanzania.
Labda kama alikuwa na dharau hivi.
Hakuwa na dharau, ndio mechi yake ya kwanza, kwa hiyo lazima atajifunza, ataona, na tusubiri ripoti yake ya mchezo wa leo, mengine yatafuata.
Asante sana Nugas.